Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na ni siku njema iliyo siku ya Bwana ambayo Bwana umetuleta nyumbani mwako, na ni wakati wa kusikia neno lako. Roho Mtakatifu, wewe ambaye unatoa katika yale yaliyo ya Bwana na kutupasha habari zake, basi ikawa ni wakati mzuri ambao watu wako tutakwenda kusikia kutoka kwako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni Alfa na Omega. Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 12 mpaka 13. Mimi ni Alfa na Omega. Ufunuo 22 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 13. Tazama, naja upesi na ujira wangu upo pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Kristo Yesu aliyazungumza na anayazungumza hata leo kwetu, akisema ya kwamba anakuja, lakini pia ya kuwa yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Neno Alfa na Omega au maneno hayo ni maneno ya lugha ya Kiyunani. Ni maneno ya lugha ya Kiyunani na yana maana ya alfabeti zile za mwanzo na mwisho. Katika lugha ya Kiyunani, alfabeti ya kwanza inaitwa alfa na alfabeti ya mwisho inaitwa omega. Yaani kama sisi tunavyosema A mpaka Z. Amen. Kwa Kiswahili tunasema A mpaka Z au A na Z. Sasa kwa Kiyunani ni alfa na omega. Alfa ni herufi ya kwanza A, omega ni ya mwisho kama ilivyo Z kwetu. Kwa hiyo alfa na omega maana yake ni mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho katika jina la Yesu. Sasa nini maana ya Yesu kujitaja kwamba yeye ni Alfa na Omega? Kwanza alikuwa na maana kwamba yeye ndio kwanza kuwako kabla vitu vingine vyote. Ulimwengu na vyote tunavyoviona, tunavyovijua, vyote havikuwako. Yeye wa kwanza alikuwako. Na kwa sababu yeye alikuwako, ndiye aliyeumba vyote hivi pamoja na sisi tulioko. Amen. Angalia katika Biblia yako, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 44 na mstari ule wa 24. Isaya 44 na mstari ule wa 24. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandazaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Hakuna aliyekuwa pamoja naye, alikuwepo yeye mwenyewe kama Alfa. Yeye ndiye mwanzo, ndiye mwanzo aliyeumba, akaumba mbingu na nchi. Anasema ni nani aliye pamoja nami? Mimi nifanyaye vitu vyote. Hapo Bwana anasimama kama Alfa. Amen. Yeye ni Alfa. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Ufunuo sura ile ya kwanza, Ufunuo Yohana na mstari ule wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe.
Anajitaja hapo, anasema aliyoko, yani yuko sasa, hata sasa hivi yuko, aliyekuwako kabla vitu vyote vyote vyote, yeye alikuwako na atakaye kuja. Unaweza kuona wakati huu tunamtarajia Kristo Yesu kurudi kuja kulinyakua kanisa lake, na anajitaja hapa kwamba atakaye kuja, Bwana anakuja. Amen. Yeye ni Alfa na Omega, na amerudia maneno haya mara nyingi sana katika Biblia akitaka kujitambulisha kwamba Mungu ni wa kwanza ambaye alikuwako kabla vita havijakuwako, ni Mungu aliyoko sasa, na ni Mungu ambaye ataendelea kuwako milele katika jina la Yesu. Yeye ni mwenye mamlaka yote, yeye mwenye uwezo wote, yeye aliyeumba vyote, yeye asiyeshindwa kufanya lolote katika jina la Yesu. Ufunuo tena sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Tunaona hapo katika maono haya kwenye Ufunuo Yohana, wakati Mungu anamfunulia mambo aliyokuwa anayaona na kuyasikia. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Hapa tena tunaweza kuona akiendelea kujitambulisha Yesu, lakini maelezo haya, huyu aliye Alfa na Omega, aliye wa kwanza na wa mwisho, tunaona kwa jinsi utambulisho ulivyo katika maandiko, ni dhahiri ya kuwa huyu anayejitaja au anayetajwa hapa ni Bwana Yesu. Amen. Ni Yesu Kristo mwenyewe. Maana katika haya anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa. Aliyekuwa amekufa ni nani? Na tazama, ni hai hata milele na milele. Aliye hai milele na milele ni nani? Kristo yuko hai milele na milele, wala hafi tena. Na anasema nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya, huyu malaika wakati amekuja kuleta ujumbe wa Yesu alitangulia kumwambia Yohana asiogope. Akamwambia usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, usiogope. Na ndio maana akasema ninazo funguo za mauti na za kuzimu, usiogope. Unajua watu wengi leo, kama kuna jambo ambalo linatutia hofu kubwa, tunayo hofu kubwa kwa habari ya mauti, kifo. Hakuna mtu ambaye hana hofu ya kifo. Lakini yeye aliye Alfa na Omega anawaambia wale waliomwamini kwamba hawana haja ya kuwa na hofu na mauti, hawana haja ya kuwa na hofu na nguvu za kuzimu, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Anazo funguo za mauti, anazo na funguo za kuzimu. Anachojaribu kuelezea hapa ni kwamba yeye yu juu ya mamlaka za kuzimu, na tena anayo mamlaka juu ya mauti katika jina la Yesu. Na ndio maana alipokuwa duniani alikuwa anafufua wafu.
Na hata leo ametuamuru watumishi wake tufufue wafu katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Lakini sio hilo tu, kwa sababu Kristo ni Alfa na Omega, mwanzo ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyoko, na tena yeye aliye Alfa na Omega, yeye ndiyo mkombozi wetu, yeye ndiyo mwokozi katika mambo yote ambayo tunakutana nayo katika ulimwengu huu ambao aliufanya yeye mwenyewe. Yoyote yale ambayo tunakutana nayo, mkombozi wetu, mwokozi wetu ni yeye aliye Alfa na Omega katika jina la Yesu. Si tu mkombozi na mwokozi, lakini pia siku ya mwisho atasimama kama mhukumu wa haki. Ndiye atakayehukumu na kuhukumu ulimwengu huu katika mambo yote. Na anaelezea jinsi ambavyo hizo funguo alizonazo za mauti na kuzimu, hatimaye siku ya hukumu mauti na kuzimu atazichukua, atazitupa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti milele. Ufunuo sura 20 mstari wa 13 mpaka 15. Ufunuo sura ya 20 na mstari ule wa 13 mpaka mstari ule wa 15. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake. Ilikuwa ni wakati wa hukumu. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Waweza kuona. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo, yeye aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza tena ni wa mwisho, wa kwanza tena ni wa mwisho. Mwisho ndiye atakayekuwa mhukumu wa haki. Ndiyo maana kama kuna mtu wa kumsikiliza na yeye wa kumfata katika maisha yetu yote ili tuweze kuwa salama, ni yeye aliye Alfa na Omega katika jina la Yesu. Leo wako watu wengi ambao wanajiinua na kujiita mitume na manabii wa uongo. Wengi wanakuja na hadithi nyingi za uongo nyingi. Tujue kabisa aliye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, ambaye maneno yake yatasimama milele yote, ni yeye aliye Omega, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Wengine wote wanaokuja na maneno yao mengi, weka pembeni. Wengine wote ambao wanajitambulisha kwa majina mbalimbali, weka pembeni. Hata kama wanakuja na ishara na miujiza ya namna gani, weka pembeni. Lakini leo nakwambia yuko mmoja mwenye funguo za mauti na kuzimu, na yeye ndiye huyo aliye Alfa na Omega katika jina la Yesu. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na yeye ndiye aliyetuumba sisi sote kupitia katika matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo ni muhimu mtu wa Mungu ukalijua neno hilo. Isaya sura ya 44 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kitabu cha Isaya sura ile ya 44 mstari wa 6 mpaka wa 7. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, anajiita mkombozi, mkombozi wako Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi maana ni kwamba ni yeye anayetupigania katika vita vyetu. Mkombozi wako Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Yaani yeye hana Mungu mwingine. Mungu ni yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Zaidi yake yeye, maanake juu yake yeye hapana Mungu.
Yuko mwenyewe. Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, na mambo yanayokuja yatakayotokea wayatangaze. Ona, Huyu Mungu huyo anasema, naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya, kwamba ni yeye ni Mungu aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Ni nani atakayehubiri haya na kunitengenezea tangu nilipoweka watu wa kale, na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze. Unajua Mungu anawatafuta watumishi ambao wataeleza kwamba yeye peke yake ndiye Alfa na Omega. Watu ambao watatangaza habari zake kwamba ni Mungu aliumba mbingu na nchi, ni Mungu aliye mkombozi na mwokozi, ni Mungu atakayehukumu ulimwengu, na kwamba watu wote wapasa kujua hivyo, na tena wakae wakijiandaa kwamba huyu Mungu, huyu Alfa na Omega, yeye ndiye ambaye atahukumu ulimwengu, mambo yanayokuja. Nani atakayetangaza? Watu wengi hawatangazi mambo yanayokuja. Wanatangaza habari ya mambo yaliyoko, mambo ya mafanikio, mambo ya kubarikiwa, mambo ya kupata ustawi katika maisha ya dunia hii, katika maisha haya, kwamba watu watakuwa na maisha mazuri, watu watajenga majumba, watapata na magari. Hawatangazi mambo yanayokuja, hawaelezi habari ya hukumu inayokuja ambayo itaijilia ulimwengu wote, na kwamba mauti na kuzimu zitatupwa katika ziwa la moto, na watu wote ambao majina yao hayataonekana yameandikwa katika kitabu cha uzima, watu wote ambao majina yao yataonekana kwamba ni watu ambao hawakumwamini Kristo, hawakuokoka wakati wakiwa duniani, watu wa namna hiyo wote wao nao watatupwa katika ziwa la moto. Mungu anauliza, ni nani atakayetangaza habari hii? Ni nani atakayewaambia watu maneno haya na kuyahubiri na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, tangu alipomuumba Adamu na Hawa na kuwaweka katika bustani ya Edeni, watu wa kale, mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie tuyatangaze. Bwana atusaidie tuyapigie kelele hayo. Maana wengi wanazungumza tu habari ya mambo yaliyoko, na wengi tunahubiriwa mambo ya sasa peke yake. Unajua ni kweli kwamba wakati wa sasa hakuna mtu ambaye ana changamoto. Wakati wa sasa tuna matatizo mengi. Wakati wa sasa watu ni wagonjwa. Wakati wa sasa watu wamepungukiwa, watu wanapita katika dhiki mbalimbali, watu hawana pesa. Wakati wa sasa watu wana matatizo mengi ya kifamilia. Wakati wa sasa sawa sawa. Lakini ni nani atakayetangaza habari ya mambo yajayo, mambo yanayokuja? Mungu ana mpango gani na wanadamu? Mungu ana mpango gani na ulimwengu huu wakati ujao? Nani atakayetangaza mambo haya? Kwa nini watu wasitangaziwe? Na leo tunatangaziwa tu mambo ya sasa, na wengi wanatekwa nyara kwa sababu ya mambo ya sasa. Maana hakuna mtu ambaye hana mambo ya sasa. Kila mtu kimwoji wakati huu wa sasa, kila mtu ana matatizo chungu mzima. Si kweli jamani? Si kweli jamani? Lakini mtu aliyetumwa na Mungu, pamoja na kuyahubiri mambo ya sasa yanayohusiana na maisha yetu, huyo huyo atatuhubiria mambo yajayo. Mambo yajayo. Mungu anataka watu wazungumziwe, wahubiriwe habari ya mambo yajayo. Maana kuna hukumu inayokuja, kuna ulimwengu unaokuja, na kwamba yeye Alfa na Omega ataketi katika kiti chake cha enzi kuhukumu ulimwengu. Hayo ni mambo yajayo, lazima tuambiwe. Amen. Hatutaki tu wahubiri wanaotuambia mambo ya sasa na wanatabiri mambo ya sasa. Oh, mwaka huu mvua haitanyesha. Sawa, sawa. Lakini wewe kama ni Mungu amekupa ujumbe, tueleze mambo yajayo.
Mambo yajayo, Mungu atafanya nini mambo yajayo? Huko mbele kuna jambo gani ambalo linasubiri ulimwengu pamoja na watu wakati ujao? Amen. Na yeye anasema ni nani atakayetangaza haya? Bwana atupe neema ya kuyatangaza hayo katika jina la Yesu. Maana Mungu ni Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Mwisho wowote ule hauji kwa ghafla. Hakuna mwisho unaokuja kwa ghafla. Kila mwisho Mungu alishatangaza habari zake kabla, kwamba ni mwisho wetu wanadamu, kwamba mwisho huo unaweza ukaja kwa ghafla sana na mtu akafa ghafla bila kuugua. Huo mwisho Mungu alishauzungumzia habari zake, kwamba maisha yetu sisi ni kama ndege anasavyo katika mtego, wakati huo unakuja kwa ghafla. Kwa hiyo hakuna mwisho ambao Mungu hajautangaza. Alitangaza miisho yote tangu mwanzo katika jina la Yesu. Ni juu yetu wanadamu na kuyafahamu haya, lakini ni pale ambapo wako watu ambao wanatutangazia mambo yajayo, na hao sio wengine, ni wale wanaojiita watumishi wa Mungu. Isaya sura 46. Isaya sura 46 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 10. Isaya 46 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatangaza habari ya mambo yajayo, mambo yasiyotendeka kwanza, na mapenzi yake anasema yatatimia. Unajua, watu wengi tunapenda mapenzi yetu yatimie. Kila mtu angefurahia sana kuona mapenzi, yani yale mambo ambayo anayapenda yakitimie katika maisha yake. Lakini kwa bahati mbaya Mungu anasema mapenzi yake yeye ndiyo yatakayotimia, sio mapenzi ya wanadamu. Na hivyo ujue Mungu alituumba duniani ili tuyatende mapenzi yake, sio mapenzi yetu. Watumishi wa Mungu wanatakiwa wahubiri mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya wanadamu. Kwa sababu watumishi wa Mungu ni mawakili wa Mungu, ni mawakili wa serikali ya Mungu. Wanawaambia watu yaliyo mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Hadi tukijua kwamba huyu Mungu ni Mungu aliyoko, aliyekuwako, ni Mungu ambaye anakuja. Amen? Anakuja. Kwa hiyo tusiishie tu kuambia watu mambo yaliyokuwako na mambo yaliyoko. Lazima watu waelezwe mapenzi ya Mungu katika mambo yanayokuja katika jina la Yesu. Isaya 48 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 13. Isaya 48, kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari wa 12 mpaka 13. Nisikilize mimi. Angalia Mungu anavyosema. Nisikilize mimi, e Yakobo na Israeli, niliyekuita. Kama wewe umeitwa na Mungu, msikilize Mungu. Msikilize Mungu. Nisikilize mimi, e Yakobo na Israeli, niliyekuita. Mimi ndiye. Mimi ni wa kwanza. Mimi ni wa mwisho pia. Naam, mkono wangu umeuweka msingi wa dunia, na mkono wangu kuume umezitandaza mbingu. Niziitapo husimama pamoja. Mkono wangu ndio ambao umefanya haya yote. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo mkono wake Mungu, yeye Alfa na Omega, ndio ambao umeweka msingi wa dunia. Unajua msingi unawekwa wakati kitu kinapokuwa kinajengwa au kinatengenezwa, si ndio? Kumbe dunia hii ina msingi wake. Sasa hebu waza dunia hii ilivyokuwa. Huo msingi Umewekwa namna gani? Mungu aliujengaje huo msingi? Na tena unaambiwa hii dunia ni sayari. Wachunguzi wa kisayansi kwamba hii ni sayari miongoni mwa sayari nyingi zilizoko hewani, zinaelea hewani, nazo zinafanya mzunguko zikizunguka jua. Ni sayari. Sasa sayari hii ambayo iko hewani, Mungu anasema aliuweka msingi, akaiumba hii dunia. Sasa anasema nisikilizeni mimi. Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Mungu pamoja na utambulisho wake wote ya kuwa yeye ni Alfa na Omega, ndiye aliyeufanya msingi wa dunia hii na vyote vilivyoko. Na tena anatusihi ya kwamba tumsikilize yeye aliyetuita, maana yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Lakini wewe ni shahidi, bado tumekuwa ni watu wenye mioyo migumu. Tumekuwa ni wanadamu ambao tunakuwa na mioyo migumu. Imekuwa ni shida kumsikiliza Mungu, kumsikiliza Yesu. Na ndio maana tunapata shida nyingi duniani, kwa sababu tatizo ni moja: hatuko tayari kumsikiliza Mungu, hasa katika kizazi tulicho nacho leo. Maneno ya Mungu tunayajua, maneno ya Mungu tunayasikia, lakini hatuko tayari kusikiliza, kwa maana ya kwamba hatuko tayari kuwa watendaji wa hayo ambayo Mungu anatusikizisha. Tunawezaje kufanikiwa? Tunawezaje kustawi? Na bado kuna wanadamu ambao wanatutia moyo kwamba usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, yani utafanikiwa tu. Sio lazima kufanya mambo yote ambayo Mungu anasema. Unaweza ukaachana nayo, utafanikiwa tu. Kwa jina la Bwana utafanikiwa. Maandiko yanasema nisikilizeni mimi. Msikilize yeye aliye Alfa na Omega. Msikilize yeye aliye Alfa na Omega. Usiwasikilize watu ambao ni wafariji wa kutaabisha. Hao watu wengine ambao unawasikiliza, wanaozungumza na kukutia moyo kinyume na neno la Mungu, utakuja kugundua wakati umekwisha kuchelewa kwamba kumbe ulikuwa umedanganywa. Na watu wengi leo wamedanganywa duniani, wanadanganywa na maaskofu wao, wanadanganywa na watumishi wao, wachungaji wao, wanaambia hapana, unaweza kufanya tu hivi. Sio lazima mke mmoja, unaweza ukaongeza na mke mwingine. Mimi nina uwezo kukufungua, maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata kama ulikuwa na mke mwingine, ninaweza kukufungua nikakuozesha mke mwingine. Ndugu yangu, msikilize Mungu. Msikilize Alfa na Omega. Msikilize yeye Alfa na Omega. Yeye ambaye amesema yeye amwachaye mkewe akaoa mke mwingine, huyo anafanya nini? Anafanya nini? Anazini. Na yeye amwachaye mumewe akaolewa na mume mwingine, huyo anafanya nini? Anazini. Lakini leo wako watu sema, mimi ndio bishop mkuu, nina uwezo kukufungua ukaoa au ukaolewa. Huyo ni mwongo. Aliye Alfa na Omega ni mmoja, na yeye ndiye aliyesema nisikilizeni mimi. Tukitaka kupona tumsikilize Alfa na Omega, yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, tumsikilize yeye peke yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unajua mtumishi yule ana watu wengi sana, yani wamefurika, ni watu wengi. Kuwa na watu wengi sio dhambi. Tena Mungu anataka watu wengi tuwavute katika ufalme wake. Amen. Lakini pamoja na huo wingi wa watu, kinachowavuta hapo ni maneno ya kweli ya Mungu, au kinachowavuta hapo ni kwa sababu kuna tia maji tia maji inaendelea hapo, na watu wanavutiwa hapo. Wale ambao wamelisikia neno la kweli mahali wamekemewa, wanakimbia huko, wanakimbilia mahali hapo ambapo hakuna kukemewa. Namna hiyo hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa. Yeye anasema nisikilizeni mimi. Tumsikilize yeye peke yake. Tumsikilize yeye aliye Alfa na Omega peke yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tusikilize tena anasema nini? Ufunuo sura 22. Ufunuo sura 22 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 15. Huyu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Ufunuo 22 mstari wa 10 Mpaka mstari wa 15. Akaniambia, uyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Wakati umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake. Huko nje wako umbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila apendaye uongo na kuufanya. Alfa na Omega anena na kanisa lake. Alfa na Omega ananena asubuhi ya leo. Anasema waliotenda dhambi waendelee kutenda dhambi, wakati huo ukaribu. Anadhulumu mtu huyu, endelea kudhulumu wakati huko mbali. Mbivu na mbichi tutazijua. Mtu anayeendelea kutenda dhambi, sio ni uzinzi, aendelee kufanya hivyo wakati uko karibu. Yeye anakuja. Yeye anakuja. Mwenye haki aendelee kutenda haki, mtakatifu aendelee kutakaswa. Unajua maneno haya yanatimia wakati huu. Maneno haya yanatimia wakati wetu. Kwa nini? Walio wachafu tunaona wanazidi kuwa wachafu, na kuna uchafu unaotendeka sasa ambao haujawahi kuonekana wakati wowote tangu mbingu na nchi zimeumbwa. Ni kwa sababu alisema kwamba wachafu wazidi kufanya nini? Wadhalimu, kudhulumu, wadhalimu. Asema hao nao wazidi kudhulumu, wazidi katika udhalimu wao, kwa sababu wakati umekaribia. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo tutaweza kuona watu walio wachafu, watu walio wadhalimu, watu wenye dhambi wakifanya mambo kwa kipimo kilichozidi sana, kwa sababu Bwana aliamuru na iwe hivyo, ijulikane kwamba hawa ni watu wa namna gani. Na wenye haki wazidi kutenda haki, wale walio watakatifu wazidi kutakaswa, ili watu hawa walio waovu na wenye haki, yani itenganisho iwe dhahiri, iwe wazi kwamba hawa ni wachafu na hawajifichi tena kama ilivyo sasa hivi, hakuna kificho tena. Watu wa namna hiyo wanazidi kufanya uovu na wanajisifu katika uovu wao na wanafurahi katika uovu wao na wanauweka peupe wazi, wala sio mambo ya aibu tena. Lakini sasa uovu uko wazi. Bwana alisema wakati umekaribia, wakati umekaribia, wakati umekaribia, wakati umekaribia. Waovu watazidi kuwa waovu zaidi. Hii ni roho, ni roho. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yanafanyika sirini mwanzo ilikuwa ni siri, ni siri. Sasa sio sirini tena, sasa iko wazi. Maana Bwana amesema watazidi sana hao, na tunaona jinsi ambavyo wanazidi katika jina la Yesu. Unajua zamani uovu ulikuwa unafanywa kwa siri, na hata mtu akifanya dhambi alikuwa anafanya kwa siri. Uzinzi ulikuwa unafanyika kwa siri. Mambo yote yalikuwa yanafanyika kwa siri zamani. Lakini kwa sababu wakati umekaribia, Bwana ameruhusu mambo haya yafanyike hadharani mchana kweupe. Na leo tunayaona yakifanyika hadharani mchana kweupe. Hata mtu anajisifu katika uovu. Si tunaona mtu anatembea na mume wa mtu. Sio sikia maneno siku hizi. Kizuri kula na wenzio bwana. Utakulaje mwenyewe? Mumeo akiwa nyumbani kwako, akitoka huyo wa wote. Yaani mtu anajisifu katika uovu. Wachafu wanazidi kuwa nini? Wachafu. Wachafu. Watu wanajisifu katika mambo ya ngono ya jinsia moja. Wanajisifu na wanajiweka kwenye mitandao kabisa, wanajitangaza, wanaweka na simu zao na nini, kama unataka ngono ya aina moja, si wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, mambo gani? Yaani wachafu wanazidi kuwa. Ukiona hivyo, wakati umefanya nini? Wakati umefanya nini? Umekaribia. Wenye haki watazidi kuwa na haki, watakatifu watazidi kufanya nini? Kutakaswa. Tunapoyaona hayo, ndugu zangu, ujue wakati ule umekaribia. Wadhalimu watazidi kuwa wadhalimu, watazidi kudhulumu, na haya yote yanaendelea kwa sababu wakati huo umekaribia. Sasa sikiliza anavyosema mstari wa 12 na kuendelea. Tazama, naja upesi na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Anakuja na ujira. Ujira maana yake ni mshahara. Na ukisoma katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Warumi 6 mstari wa 23. Mambo haya yako wazi sana. Huu ni wakati ambao wewe mwenyewe unatakiwa kuchagua mbivu au mbichi. Unataka Alfa na Omega awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au umeamua kuwa dhalimu na kuendelea katika udhalimu wako? Umeamua kuwa mchafu na kuendelea katika uchafu wako. Uamuzi ni wa kwako. Lakini ninayo imani wako wenye haki ambao watazidi sana kutenda haki, wako walio takatifu ambao watazidi sana kutakaswa. Huu ni wakati ambao Bwana amesema anakuja upesi. Tazama, anaja upesi na ujira wangu upo pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega. Maana yake kwamba yeye ni mwenye mamlaka ya mwisho. Hakuna mwenye uwezo wa kutangua neno hili katika jina la Yesu. Bwana amenena, yeye ni Alfa na Omega na itabaki hivyo. Leo makanisa kuna uovu wa kila namna unafanyika ndani ya watu, ndani ya kanisa kabisa. Zamani dhambi ilipokuwa inahubiriwa, msisitizo ulikuwa unawekwa zaidi kwa watu ambao hawajaokoka. Watu ambao hawajaokoka, kwamba okokeni, tubuni dhambi zenu, acheni dhambi zenu, njoni kwa Yesu. Lakini sio majira haya na wakati huu. Wakati huu tunawahubiri wote walioko ndani ya kanisa na walioko nje ya kanisa, kwa sababu ya uovu ambao unafanyika ndani na nje na watu wa Mungu. Bwana anakuja upesi. Yesu anakuja upesi. Atakapokuja wewe atakukuta umezidi katika nini? Atakukuta umezidi katika nini? Umezidi katika haki? Umezidi katika nini? Umezidi katika utakatifu na kutakaswa? Umezidi katika nini? Au umezidi katika uchafu, umekuwa mchafu zaidi? Umezidi katika udhalimu, umekuwa dhalimu zaidi? Wewe uko katika fungu gani? Uko wapi? Je, Yesu kwako ni Alfa na Omega katika maisha yako? Maana yeye ni Alfa katika ulimwengu wote, katika vitu vyote. Hata sehemu nyingine anajitaja kwamba anayo mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani. Katika Mathayo 28:18 asema hivi, nimepewa mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani. Ni Alfa na Omega. Wewe je, Yesu kwako ni nani? Yesu kwako ni nani? Kristo kwako ni Alfa wewe? Ni wa kwanza? Una uhakika Yesu ni wa kwanza? Kama jinsi ambavyo Yesu hajawa Alfa kwako, ujue kwamba yeye hakutambui pia. Yesu anapokuwa ni Alfa, ni Alfa kwa viumbe wote.
Wawe wanyama wa mwitu, wawe ni samaki, wawe ni nani, maana ameumba yeye mwenyewe kwa ajili yake. Amen. Viumbe vyote ameviumba yeye mwenyewe na kwa ajili yake. Kwa hiyo anapokuwa Alfa, anakuwa Alfa kwa viumbe vyote katika jina la Yesu, mpaka vile ambavyo havina uhai. Ndio maana akasema kwamba watu wasiposifu, ana uwezo wa kuyainua mawe yakaimba, sababu mawe kwa Bwana Yesu na yenyewe anasema yeye ni Alfa. Anaposema kila goti litapigwa kwake, ni kwa sababu yeye ni Alfa. Kila goti litapigwa kwake Bwana Yesu, na kila ulimi utakiri. Ni heri ukakiri wakati ukiwa duniani, ukamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ukaokoka, kuliko ukiri wakati ule wa hukumu. Haitakusaidia. Kuna watu watakiri wakati wa hukumu kwamba Bwana Yesu ni kweli, wewe ni Alfa na Omega, wewe ndio mtawala, wewe ndio umefanya vyote Bwana. Haitaweza kumwokoa mtu kutoka katika hukumu. Ni heri wakati huu sasa ndio wakati wa kukiri kwamba Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, wa kwanza tena ni wa mwisho, na ukatoa hivyo maisha yako katika jina la Yesu. Kinyume cha hapo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Anasema heri, mstari wa 14 na 15, heri wazifuao nguo zao. Kuzifua nguo ni kujitakasa. Kuzifua nguo ni kutubu uovu. Kuzifua nguo ni kuendelea kujiosha. Tunajiosha katika damu ya Yesu. Tunajiosha kwa neno, kwa neno. Asema heri, heri maana yake ni kwamba wamebarikiwa watu hao ambao kadiri wanavyoendelea kuishi duniani wanajua kwamba yeye anakuja upesi, na wanaotumia huo muda kuzifua nguo zao, kujiweka tayari, kujitakasa na kuhakikisha kwamba hakuna mawaa wala lawama, kwa sababu yeye anakuja upesi. Na ndipo anasema heri wazifua nguo zao, wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale wote watakaoingia huko ule mti wa uzima, huko ule mti wa uzima ambao tutauendea, kwa sababu tutakuwa na uzima milele na tutapewa kibali cha kuendea mti huo ambao mara baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa, Mungu aliweka makerubi wenye upanga ukatao kuwili, ili kuwazuia Adamu na Hawa wasije wakala matunda ya mti huo wakaishi milele. Kwa hiyo wote ambao watakuwa wamezifua nguo zao, watakuwa wametakaswa, watakuwa wametubu dhambi zao na kuziacha, na Kristo akafanyika kwao kuwa Alfa na Omega, watu hao watakuwa ni heri. Anasemaje? Huko nje walio heri wataingia ndani. Huko nje wako mbwa. Mbwa wanaotaja hapo sio mbwa hawa watu. Mbwa ina maana ni watu walio najisi, watu wenye dhambi. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu. Unajua mpaka leo kuna watu wanaabudu sanamu. Na ukiwaambia kwa nini mnaabudu sanamu, sema sisi hatuziabudu sanamu, sisi tunaziheshimu tu. Yeye ajaye anakuja upesi. Watu hao wanatakiwa kumsikiliza yeye aliye Alfa na Omega. Wasiwasikilize wanadamu, hawana mbingu ya kuwapeleka wanadamu. Wamsikilize aliye wa kwanza na wa mwisho katika jina la Yesu. Wote waabuduo sanamu hawataingia katika mji ule. Wote waabuduo sanamu watafungiwa nje katika jina la Yesu. Wewe katika hekima ya kawaida, Mungu amekataza tusiabudu sanamu. Alfa na Omega kwenye neno lake amesema tusiabudu sanamu. Lakini wanakuja watu waongo wenye kudanganya mioyo ya watu na hekima ya kibinadamu, na humo kukiwa na nguvu za mashetani. Ambia, hii sanamu sisi hatuiabudu. Yaani hii tunaiheshimu tu, tunaiheshimu.
Unaheshimuje kitu ambacho amekitengeneza mtu mwingine? Amekifinyanga, amechukua udongo, sio amepakapaka rangi, anasimamisha hapo, alafu unaheshimu. Unakuja unapiga magoti, si unakuja hapo, si unaomba. Una akili wewe? Alafu unasema unamwamini Yesu. Yesu yupi ambaye amekataza kabisa tusifanye mfano wa kitu chochote kile kilichoko juu mbinguni, wala tusi angalie Kutoka sura 20. Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu anakuwa na wivu anapoona watu wanasujudia sanamu hizo, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Yeye aliyenena maneno haya ndio Alfa na Omega. Nasema huyu ndio Alfa na Omega. Huyu ndio wa kumsikiliza katika jina la Yesu. Hakuna mwanadamu mwingine wala nabii mwingine wala mtume mwingine yoyote yule ambaye ana uwezo kutangua maneno haya kwa cheo chochote cha utumishi alicho nacho. Hakuna mwenye uwezo kutangua maneno haya katika jina la Yesu. Yeye aliye wa kwanza na wa mwisho ameyanena maneno haya, na haya ndiyo maneno yenye uzima katika jina la Yesu. Amen. Tumsikilize yeye. Ikiwa tunataka kupona, lazima tumsikilize aliye Alfa na Omega, aliye mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine hapa katikati. Yeye ni wa kwanza na tena yeye ni wa mwisho. Lakini sio hilo tu. Hatuna budi kujua kwamba anakuja, Alfa na Omega anakuja. Na anapokuja, kama alivyosema, anakuja upesi na ujira wake kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Yesu anakuja. Maneno haya yalikuwa yanatakiwa wakati huu yawe yanapigiwa kelele kila upande, si kwa ajili ya watu kuwafanya watu waishi kwa hofu, hapana, kuwafanya watu wajiandae. Amen. Hayana makusudi ya kumtisha mtu. Hakuna mtu anayemtisha mtu, wala Mungu hatutishi. Lakini Mungu amesema atatupa taarifa, ijapokuwa tujui siku na saa na tarehe, muda na dakika, lakini hata acha kuwafunulia manabii wake kwamba wakati huu umekaribia, na yeye mwenyewe amesema anakuja upesi. Amen. Kama anakuja upesi, hatuwezi kuyapuuza maneno haya, kwa sababu mengi katika yale ambayo ametuambia tunayaona waziwazi yanaendelea. Mathayo sura 25. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 mstari ule wa 31 mpaka 34, halafu mstari wa 41, halafu mstari wa 46. Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 31 mpaka 34, halafu 41, halafu 46. Maandiko hapa yanasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu, Alfa na Omega tunazungumza habari zake hapa. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye. Wako malaika watakatifu, achana na hayo mapepo. Na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, yani wakati wa hukumu. Yesu ndiye atakayehukumu ulimwengu. Ndio maana lazima umsikilize. Swali 32 kuendelea. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Nani? Nani watakusanyika? Nani watakusanyika? Maaskofu wote, wachungaji wote, mapadri wote, wote wote, mitume na manabii wote wote, mashemasi, waimbaji, wazee, vijana, watoto, mataifa yote, wazungu, Wahindi, wa Afrika, watu wa jinsia zote, wanawake, wanaume, Mataifa yote. Hebu waza kutakuwa na wingi wa watu kiasi gani tangu ulimwengu ulipoumbwa. Watu wote watakuwepo hapo bila kujali vyeo vyao, bila kujali walikuwa wanatumika kama nani. Mataifa yote watakusanyika hapo mbele za Bwana. Tuendelee mstari wa 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kutakuwa na mafungu mawili hapo, ndio maana yake. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Twende sasa hapo mstari wa 41. Mstari wa 41. Mstari wa 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kutakuwa na makundi mawili. Mstari wa 46 sasa. Mstari wa 46. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutakuwa na watu wenye haki ambao wakati huu hao wenye haki wanazidi kufanya haki. Hao watakatifu wanazidi kutakaswa sasa wakati huu tulio nao. Hao ndio wanaotajwa kwamba watakuwa mkono kuume wa Mungu Baba, watu ambao watakwenda katika uzima ulio milele ambao Mungu aliuweka tangu zamani kwa ajili ya wote ambao wamemkiri Alfa na Omega. Na Yesu amekuwa ni wa kwanza na wa mwisho. Maisha yao yanatawaliwa na Yesu. Maisha yao wanamkiri Kristo na tena wanafanya leo mapenzi yake. Atasema, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Lakini kinyume chake wako ambao watakwenda kuingia katika moto milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo shetani ameandaliwa hiyo hukumu, na wote wapendao kufanya matendo yake na kumfata wako huko. Kwa sababu hiyo hatuna budi kufahamu ya kwamba yeye aliye Alfa na Omega, huyo peke yake ndio kumsikiliza. Amen. Yeye peke yake ndio kumsikiliza, kwa sababu ndiye atakayeketi kwenye kiti cha hukumu au kiti cha enzi. Ufunuo sura 21 mstari wa 5 mpaka wa 6. Usiwasikilize wanadamu, usisikilize dini. Dini haitatumika kumhukumu mtu siku hiyo. Atakaye hukumu ni Yesu, wala sio dini. Sio sema mimi ni Mkristo. Sio swala la kuwa Mkristo. Wewe unayatenda leo mapenzi ya Mungu. Ufunuo 21 mstari wa 5 mpaka wa 6. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amin na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, andika kwamba imekwisha kuwa. Wenye haki watakwenda katika uzima milele, wasio haki watakwenda katika ziwa la moto milele. Andika ya kuwa imekwisha kuwa. Mimi ndimi Alfa na Omega, ndiye mwenye mamlaka ya mwisho. Nikisema neno hakuna mtu atakayetangua, na mapenzi yangu yote lazima yatatimia katika jina la Yesu. Ndugu zangu, tunatakiwa kuwa makini. Alfa na Omega ni Yesu Kristo, aliye wa kwanza na wa mwisho. Maneno yake na mapenzi yake yako wazi sana katika neno lake. Hakuna dini ambayo tunaweza kutangaza leo kwamba hii dini ndiyo dini inayohubiri na kufundisha yaliyo mapenzi ya Mungu au yaliyo matakwa ya Alfa na Omega. Hiyo dini haiko. Sio kama unanielewa. Sijui kama unanipata. Kwa sababu tukisema ni dini, watu watashika dini. Na kinachotakiwa kushika sio dini. Tunatakiwa kumshika Alfa na Omega. Tunatakiwa kulishika neno lake yeye. Anasema nisikilizeni mimi. Tulisikilize neno la Mungu. Tuyajue maneno ya Mungu. Hayo ndiyo yatakayotuokoa. Atakapotenga walio upande wa kushoto mbuzi na walio upande wa kulia kondoo, hata watenga hao watu kwa misingi ya dini. Hata sema watu wa dini fulani njoni huku, ninyi wa dini zingine kaeni huku. Pana. Yeye atakachoangalia ni wale waliomsikiliza na kumwamini aliye Alfa na Omega na kuyatenda mapenzi yake yote katika jina la Yesu. Amen. Ndio maana tunaweza kuona katika Mathayo pale. Turudi kidogo katika andiko hili ambalo bado linaweka msisitizo katika hilo ambalo linalizungumza. Mathayo sura ile ya 7. Mathayo sura 7 kuanzia mstari ule wa 21. Mathayo sura 7 kuanzia mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mtu atakayeingia, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Hajasema kwamba bali yeye aliye wa dini fulani. Hajasema kwamba bali yeye aliye katika dhehebu la Pentekoste. Hajasema bali yeye anayesali eklesia. Hajasema bali yeye aliye sijui dini gani, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba. Amen. Sio mtu wa dini fulani hapa. Wako watu ambao wanasimamia dini zao. Oh, dini yetu ni mzuri, dini yetu ni ya zamani, dini yetu ya siku nyingi. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba. Amen. Sio yeye ashikae dini. Baba hakuwa na dini, na sisi tunaomwamini leo hatuna dini, lakini tumemwamini yeye aliye Alfa na Omega. Bali wao wamsikilizaye yeye aliye Alfa na Omega katika jina la Yesu. Amen. Piga kelele amen. Huu ni wakati wa nyeupe iitwe nyeupe. Huu ni wakati wa nyeusi iitwe nyeusi. Amen. Wako watu wanaziinua dini zao, wako watu wanainua madhehebu yao. Hakuna udhehebu hapa, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tuwe makini. Hizi ni nyakati ambazo tunatakiwa kuhubiri Injili kama Yohana Mbatizaji alivyokuwa ametokea wakati wake kama kichaa, akaingia mjini akaanza kuhubiria watu maovu yao. Amen. Ndio. Sio wakati wa kupakana pakana mafuta tu na nini. Sasa hivi naijulikane mtu anayekwenda mbinguni, ijulikane huyu anakwenda mbinguni ni mtu ambaye amejitenga na uovu, anakaa katika neno. Yeye aliye mchafu na tujue kwamba huyu ni mchafu, aendelee katika uchafu wake katika jina la Yesu. Lakini sio tunaanza kudanganya, oh, unajua Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia ndani, wala Mungu haangalie watu walivyovaa. Wewe, ingekuwa Mungu haangalie watu walivyovaa, asingelibadilisha mavazi ya Adamu na Hawa ambao walitengeneza mavazi ya majani.
Naelewa eh? Adamu na Hawa walitengeneza mavazi ya nini? Ya majani. Mungu akafanyaje? Akafanyaje Mungu? Akawatengenezea mavazi ya nini? Ya ngozi. Kulikuwa na sababu gani ya kuondoa majani akawavisha ngozi? Majani yanaweza kumsitiri mtu? Jani kama jani linaweza kumsitiri mtu? Kwa hiyo majani yale yalikuwa ni vituko. Mtu amevaa majani, mara lingine limedondoka, mara hili limeachia. Ndio mambo tunayoona sasa hivi, watu wanavaa majani, wanarudi kule kule. Mungu alitengeneza ngozi ya kuhifadhi ili tuhifadhike. Watu ngozi hawataki, wanataka majani. Ili kitembea basi unaona huku, unaona na kule, unaona hapa. Roho gani zinafanya kazi? Nyeupe lazima iwe nyeupe, nyeupe lazima iwe nyeupe. Na bado wako watu wanaojiita watumishi wa Mungu wanasema Mungu haangalii hivyo, Mungu anaangalia moyoni. Sikiliza, mambo yale ambayo unayaamua moyoni mwako ndiyo tunayoyaona huku nje. Yametokana na maamuzi yako ambayo umeamua moyoni. Leo wakati unakuja ibada hapa, moyoni mwako uliwaza kuvaa nguo hizo ulizovaa. Haukuzivaa kwa bahati mbaya, lakini ni maamuzi ambayo ilifanyika ndani ya moyo wako kwamba vazi hili leo ndilo nitakalovaa kwenda kanisani, si ndio? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa huyu anatuambia Mungu anaangalia moyoni. Kwani moyoni kuna nini? Ulivyo nje ndivyo ulivyo wapi? Ulivyo ndani. Yesu akasema safisha ndani ya kikombe ili nje nayo ipate kuwa nini? Hao watu wanataka kutupeleka wapi? Nyeupe iwe nyeupe. Nyeupe iwe nyeupe. Nyeusi tuite nyeusi, vivyo hivyo katika jina la Yesu. Amen. Na kwa sababu hiyo yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo ni mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mwingine yoyote anayekuja na maneno yake, huyo sio kumsikiliza. Amesema nisikilizeni mimi. Mahali pengine amesema niangalieni mimi mkaokolewe. Tumwangalie Bwana tupate wokovu. Usiwasikilize wanadamu. Wanadamu hawana mbingu. Aidha Mungu atawatumia wanadamu hao kama watumishi wake vema. Kama kuna wanadamu ambao wanawatumia kama watumishi wake, tuwasikilize hao. Maana wako watumishi wake Mungu aliowaweka ambao wanahubiri maneno ya Mungu yaliyo ya kweli, sio yale ya kuwapakapaka watu mafuta. Wanawahubiria watu yaliyo mapenzi ya Mungu ili watu wapate kuyaishi hayo wakaione mbingu. Kinyume cha hapo, hiyo mbingu hatutaiona. Amen. Yeye ni Alfa na Omega. Kutoka sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 6 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 7. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu Alfa na Omega, ambaye jina lake lingine ni Yehova, yeye akamtuma Musa akamwambia, nenda kawaambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Alfa na Omega. Mungu huyu anajua kwamba wanadamu wanatumikishwa, wako wenye nguvu waliojua wanadamu ambao wanawatumikisha na kuwatesa watu wa Mungu. Na hata wakati mwingine ulikuwa chanzo cha mtu kufanya dhambi kwa sababu anateswa, anatumikishwa na Wamisri.
Ziko nguvu za giza, wako pepo. Lakini Mungu akasema mimi nitawatoa. Nitawatoa. Kama jinsi ambavyo Alfa na Omega akasema yeye mwenye kiu ya chemichemi ya uzima nitampa mimi maji bure. Mungu ameahidi kumtoa mtu yeyote yule ambaye anajiona kwamba ni kweli kweli nafahamu habari za Alfa na Omega, lakini ninatumikishwa. Wako wa Misri wamenishika, wananitumikisha, ninaonewa. Mungu akaahidi kwamba mwanadamu hana uwezo yeye mwenyewe wa kutoka chini ya utumwa wa Misri wanaomtumikisha kwa namna mbalimbali, lakini akaahidi ya kuwa uko msaada. Na leo uko msaada hapa wa kuwatoa watu chini wa Misri, wa kuwatoa watu chini ya kongwa za kuzimu katika jina la Yesu. Yeye aliye Alfa na Omega ameahidi hili jambo. Ameahidi. Tunatumikisha katika utumwa wa Misri, katika dhambi. Wako watu ambao tumekutana nao wanatumikishwa katika tabia hizo za ushoga, katika ushoga, ulevi. Na mtu anakuja analia, sema mtumishi, yani nataka kuacha nashindwa. Nataka kuacha tabia inashindwa, mimi mwenyewe sipendi. Watu wanatumikishwa kama jinsi ambavyo Misri walivyokuwa wanatumikisha wana wa Israeli. Sasa Bwana yeye anasema ya kwamba yeye ni Yehova na atawatoa watu wote walioko chini ya mizigo ya Misri, atawaokoa na utumwa wao na kuwakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Ndiyo maana leo tuko watu ambao tunasema tumeokolewa, hatukujiokoa wenyewe. Ili uweze kuokolewa lazima kwanza ukiri ya kwamba uko chini ya Misri, unatumikishwa katika dhambi, unatumikishwa na nguvu zingine ambazo unashindwa kuacha. Hata ukisikia mahubiri kama hivi alafu unakusudia kwamba nikitoka hapa basi mimi nami nitaanza kuishi maisha ya utakatifu, nitaanza kuwa ni mwenye haki ili nizidi kuwa mwenye haki. Kwa nguvu zako mwenyewe haiwezekani. Mpaka yeye aliye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, aliye mwanzo na mwisho, yeye kwa msaada wake peke yake, kama jinsi ambavyo yeye alishinda na zaidi ya kushinda, ana uwezo wa kutupatia sisi nasi tunaomwamini kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Amen. Ni kwa msaada wake inawezekana, sio kwa dini, lakini kwa imani. Pale ambapo mtu anakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, nataka kutubu dhambi zangu zote. Oh, wewe Yesu, Alfa na Omega, nisaidie, kwa nguvu zangu siwezi, lakini ninahitaji neema yako. Nisiwe mimi nikawa miongoni mwa wale watakao kuwa mkono wa kushoto ambao watakuwa wamelaaniwa wakatupwa katika ziwa la moto. Lakini Bwana Yesu, nisaidie mimi niwe ni mwenye haki. Hakuna awezaye kujifanya mwenye haki kwa nafsi yake mwenyewe, lakini tunafanya wenye haki kwa kumwamini Yesu Kristo na kwa kutubu dhambi zetu na kuziacha katika jina la Yesu. Amen. Hapo ndipo ambapo tunaweza kuwa ni wenye haki, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayetuhesabia haki. Tunahesabiwa haki kwa kumwamini yeye mwenye haki. Angalia Biblia yako katika kitabu kile cha Wagalatia. Tunahesabiwa haki kwake yeye ambaye atuhesabia haki. Wagalatia sura la 2 na mstari ule wa 16. Wagalatia sura la 2 mstari wa 16. Hadi tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Unaweza kuona? Kwa hiyo ni swala la kumwamini Kristo mwenye haki ili tupate kuhesabiwa haki. Na kama yeye alivyosema ya kwamba atatutoa sisi chini ya mizigo ya Misri, atatuokoa na utumwa wao, Atatukomboa kwa mkono wake ulionyoshwa. Hii ndio maana yake, kwa nguvu zetu hatuwezi. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho, mwenye uwezo wote, mwenye nguvu zote na mamlaka yote. Tukijitia chini yake na kuamini yale atuelezayo, tunao uwezo wa kuponywa, tunao uwezo wa kuokolewa. Yeye aliye Alfa na Omega ana uwezo wa kutupigania hata katika mambo yetu ya sasa, maana wengi wanapenda zaidi wakihubiri habari za sasa. Hata katika mambo ya sasa bado yeye Alfa na Omega anao uwezo kutufungua, anao uwezo kutuponya, anao uwezo wa kutufanikisha katika mambo yaliyo ya sasa. Lakini muhimu kubwa zaidi huko katika mambo yajayo, katika ulimwengu ujao, wakati ambapo yeye ataketi katika kiti chake cha enzi kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo ugumu ule ambao unakabiliana nao sasa katika maisha yako, bado yeye Alfa na Omega anao uwezo kutusaidia, anao uwezo kutukomboa, anao uwezo kutuponya, anao uwezo wa kututetea, anao uwezo kukutoa kwenye misiba inayokukabili katika jina la Yesu. Ana uwezo wa kusawazisha maisha yako ambayo haieleweki eleweki yamekaa namna gani. Yeye mahali pale ambapo pamekaa vibaya anapaparuza, anapasawazisha, maisha yanakuwa level katika jina la Yesu. Amen. Wagalatia. Sasa tuangalie kwanza Isaya. Isaya sura ya 45. Isaya sura ya 45 mstari wa 2 mpaka wa 3. Isaya 45 mstari wa 2 mpaka wa 3. Nitakwenda mbele yako. Huyu ni Alfa na Omega anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mambo yale tunayotabikia wanadamu ambayo tunahitaji, Biblia inasema kwamba mambo hayo ni mambo ya siri. Tunataka mafanikio, tunataka hazina za hapa duniani. Mambo hayo yamefichwa, siri. Mungu amefanya iwe siri. Mungu ameficha hazina duniani ili yeye aweze kupata heshima. Mungu amefanya kuwa siri na ameficha ili yeye abaki kuwa Alfa na Omega. Amen. Kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufunuliwa siri hiyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kupewa hizo hazina za gizani. Mungu akakuangazia nuru katika hazina za gizani ili wewe ambaye ulikuwa huna kitu uweze kupata kitu. Mahali pa namna hiyo, yeye aliye Alfa na Omega lazima akufunulie ili abaki kuwa mwanzo mwisho, abaki kuwa wa kwanza na wa mwisho katika jina la Yesu. Na hilo sasa haliwezekani kama yeye katika maisha yako hajawa Alfa na Omega. Lazima yeye afanyike kuwa Alfa na Omega ndani ya maisha yako mwenyewe. Asema nitakwenda mbele yako, nitapasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Iko milango ya shaba mbele yako, mwanaume mwanamke. Iko milango ya shaba. Kuna vyuma Viko mbele yako. Kuyaendea mafanikio, kuyaendea mambo mema sio rahisi. Bila yeye aliye Alfa na Omega sio rahisi kama unavyofikiria. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mapingo ya chuma. Ndio maana mwaka unaanza, tunahangaika, tunahangaika tangu Januari mpaka Disemba, tukiangalia kile ambacho tumeweza kufanikiwa, tumeshika mkononi, hamna kitu. Kuna milango ya shaba katika ulimwengu wa roho inayokuzuilia mwanamke, mwanaume usifikie hatima ya mema yako. Kuna mapingo ya chuma, mambo magumu ambayo huyawezi kwa nguvu zako mwenyewe. Ndio maana yake anahitajika Mungu akufunulie hazina za gizani zilizosirika. Mungu atangulie mbele ya maisha yako. Sasa kama hatujamkubali na kumwamini Alfa na Omega, tatoka jasho asubuhi mpaka jioni, kama jinsi ambavyo Petro alivyokwenda usiku kucha. Alikwenda na nyavu zake zile zile, akaenda na boti zake zile zile, anakwenda nazo kila siku, lakini sasa amekwenda hakupata kitu. Hakupata kitu. Mpaka Yesu alipomwambia nenda kashushe nyavu zako kilindini, kwa sababu yeye alimtangulia mbele yake, akayavunja malango ya shaba, akayakatakata mapingo ya chuma. Alivyokwenda Petro kushusha nyavu zake, akapata samaki wengi ambao tangu alipoanza kazi ya uvuvi hakuwahi kuona samaki wengi namna hiyo hata siku moja. Wakawaita na wengine waje kusaidia, wao nao wakaja, bado samaki zikawa nyingi, vyombo vyao vikataka kuzama. Sasa ndilo anasema Bwana, mstari ule wa tatu, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi Bwana nikuitaye kwa jina lako. Mimi nakwambia Alfa na Omega nalijua jina lako. Alfa na Omega nalijua jina lako. Mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Sasa Mungu anaweka wazi kwamba mambo yale ambayo tunayahitaji pasipo yeye kututangulia mbele ni vigumu. Kwanza tunaweza tukaenda upande mwingine ambao hauhusiki. Wewe unakwenda upande wa kushoto, kumbe unavyovihitaji viko upande wa kulia. Sharti Bwana atutangulie kwenye maisha yetu. Alfa na Omega, awe Alfa na Omega katika maisha yako. Mruhusu yeye akutangulie kwenye maisha yako. Amen. Akutangulie. Avunje vunje malango ya shaba, ayaharibu hayo mapingo ya chuma yaliyoko mbele yako. Akufunulie hiyo hazina iliyo sirini ambayo huwezi kwa nguvu zako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kwa nguvu zake. Lakini pale ambapo yeye aliye Alfa, yeye aliye Omega, mwanzo mwisho, huyu anajua ilipo hazina sirini. Amen. Yeye ana uwezo wa kukatakata malango ya shaba. Yeye ana uwezo wa kuyaharibu mapingo ya chuma yanayokuzuilia mafanikio yako, yanayokuzuilia ustawi wako, yanayokuzuilia mambo yako ya sasa hapa duniani, katika jina la Yesu. Huenda ni mtu ambaye umepita katika kuugua magonjwa, mikosi, balaa. Nakwambia yuko aliye Alfa na Omega. Nakwambia yuko Alfa na Omega. Yuko aliye kwanza na mwisho. Hakuna lililo gumu maishani mwake.
Wanadamu tunashindwa tu ile gharama ya kumfanya yeye kuwa Alfa na Omega kwenye maisha yetu. Ndio maana tunahangaika sana, sababu tunazitegemea akili zetu. Tunahangaika sana, tunawategemea wanadamu, tunategemea elimu, tunategemea pesa. Ndugu yangu, hata ukiwa navyo hivyo vyote, kuna mahali haviwezi kukusaidia. Anahitajika kutangulia mbele Alfa na Omega. Lazima kutangulia mbele yako yeye aliye Alfa na Omega, ndipo utakapoweza kuona mafanikio hayo katika jina la Yesu. Na ndipo anaposema yeye Alfa na Omega, upitapo katika maji mengi atakuwa pamoja na wewe. Atakuwa pamoja nawe hata kama unapita katika moto. Anasema moto huo hautakuteketeza kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Ukiwa pamoja naye, akiwa mbele yako, akikutangulia, yeye akiwa ni Alfa na Omega katika maisha yako, yeye ni yote katika yote katika jina la Yesu. Isaya 43 mstari wa 2 mpaka wa 3. Isaya 43 mstari wa 2 mpaka wa 3. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Leo kuna hofu kubwa ya watu kwamba wataishije maisha haya, nguvu za giza, kazi za kichawi, mapepo. Kadiri uovu unavyoendelea kuongezeka, uovu zaidi, ndivyo shetani na yeye anavyoachilia nguvu za giza zinakuwa dhahiri sana nyakati hizi. Zamani ilikuwa sio rahisi, lakini sasa hivi mapepo yamejaa kila mahali, uovu umejaa kila mahali, ubaya utazidi sana kila mahali. Tutashuhudia mambo mengi mabaya na tumeshaanza kuyashuhudia namna hiyo. Ni kwa sababu huu ni wakati wa mwisho. Ndani ya Alfa na Omega anasema upitapo katika maji mengi itakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hayo ni maneno ya Alfa na Omega. Unayamini maneno haya? Unayamini maneno haya? Unayamini maneno haya? Mahali pale uliposimama juu.